Tumeweza na track ya mwanetu anaitwa Post Malone aka au kwenye vyeti vyake utamkuta mshikaji anaitwa Austin Richard Post. Amezaliwa mwaka 1995. Calculate yourself afu utajua saizi anatimiza umri wa miaka mingapi. Kitu ambacho mimi leo nataka nizungumze kuhusiana na mshikaji, tunajua kuna kipindi ukiletea story kwamba jamaa anataka kama kuquit music hivi kidogo apumzike, kwa sababu alikuwa anapitia kidogo afya ya akili, lakini kuna stress ambazo zilikuwa zinamuendesha ni akasema ngoja niweke chini muziki afu baadaye nitarudi tena. Ilikuwa ni mwanzoni kama sio mwishoni mwa mwaka jana, mwanzoni mwaka huu au mwishoni mwa mwaka jana, lakini kwa saizi mshikaji yuko fresh, na hapa katikati akawa anaachia session zake, yuko studio na nini, akionyesha kwamba bado anafanya music na fresh kabisa. Kwa sasa amekuja na album yake ambayo inaitwa F1. Wenyewe wengine nimekuta wanasema First One, whatever vile ambavyo tutapenda kuita Trillion, First One Trillion ambayo imetoka mwaka huu. Sasa basi kuna album zake tatu mwanangu zilizotoka back in days, lakini sasa ndo zimerudi kabisa kwenye trend, sio mauzo tu, hadi kwenye ile chart ya 200 Billboard kwenye upande mzima wa albums zimerudi na zinafanya fresh kinoma noma. Moja wapo ni ambayo imetoka mwaka 2018 inaitwa Beer Bongs au Beer Bongs and Bentleys, lakini kuna Hollywood's Bleeding pamoja na 12 Carats, zote zimeingia pale, bila usisahau ambayo imetoka mwaka jana inaitwa Austin, nayo imerudi na inafanya fresh kinoma noma. So mwanetu Post Malone anaendelea kututhibitishia kwamba bado yuko strong kwenye music, yani licha ya vitu ambavyo alishavifanyaga back in days, lakini mpaka sasa vinarudi kwenye chart na vitu vingine kama hivyo. Kitu kingine ambacho nimependa pia kutoka kwa Post Malone, hakuteteleka na vile vitu vingi ambavyo alikuwa anazungumza watu. Yeye alirelax, akawa anafanya mishe zake. That's why hata kazi zake za miaka 2018 huko 19, 20 hata sasa bado zimerudi kwenye chart na zinafanya poa kinoma noma. So mpaka sasa ukikaa ukizungumzia hiyo Beer Bongs imerudi mpaka nafasi ya 28 yes, nafasi ya 24 kwenye album pale, ikikaa kwenye upande mzima wa rap imerudi na inafanya fresh kinoma noma. Nyingine ni kuhusiana na Hollywood's Bleeding, nayo imerudi ambapo mauzo yake imeuza unit kama 13,000 hivi kwa size, ambapo inafanya fresh na inaendelea kufanya fresh kinoma noma. So yote kwa yote, washikaji zetu ambao ni mashabiki wa Post Malone, I don't know mnaupiga mwingi au tu ni vile tu mmeamua kumsupport mshikaji wenu. So I'm sure Post Malone is back ile ile kabisa, show show huko alikotoka, na saizi ana albamu yake mpya ambayo inaitwa First Trillions, lakini First One Trillions, lakini na hizo nyingine zote zinaendelea kufanya fresh kinoma noma. That is for today speaking about border to border. Tulisha kuambia leo tuna chill kidogo, tupige unyamwezi mwingi sana. Macho yetu yote, masikio yetu yote na akili zetu zote tunazipeleka Kariakoo pale, si ndio? Lakini